Yusufu anaomba kutoka gerezani. Mpaka anamwambia yule jamaa, ukanikumbuke mbele ya Farao tafadhali. Anaomba kutoka gerezani. Na anatamani atoke gerezani. Ni maombi yake ya miaka 3 atoke gerezani. Hayo ni maombi ya Yusufu. Heaven's demand, it is connected there. Pale pale heaven's demand, hitaji la kimungu limeunganishwa. Yusufu anataka kutoka gerezani. Mungu anataka mtu wa kulisha dunia miaka 7, na Mungu anataka mtu Mwisraeli Mwebrania atakayekuwa key person, atakayewaleta Israeli, baba yake nyumba ya Yakobo, waje Misri kwa ajili ya kuandaliwa kuwa taifa. That was the heavens demand. Kwa hiyo mke wa Potifa alijaribu kupambana na muombaji, akaishia kwenye aibu. Yeye na mume wake walilazimika kupiga magoti pale ambapo Yusufu aliitwa mbele za Farao. 3 minutes of favor, ndani ya dakika 3, kwa sababu kuna heavens demand. Na kwa mara moja au mara mbili au mara tatu Yusufu amekuwa muombaji. Alimwambia mke wa Potifa, umenitamani, unanitaka, lakini mimi siwezi kufanya upumbavu kama huu nikamkosa Mungu wangu, kwa kuwa mimi ni prayer warrior, ni muombaji. Discipline ya maombi. Hebu punga mkono wako pamoja nami kama nataka nikuone. Yusufu ana demand, Mungu nitoe kwenye mlango wa magereza haya. Lakini mbingu zina divine demand, heavens demand, hitaji la kimungu. Tunamtaka mtu. Na ujue kwamba mbingu zilikuwa zinamtafuta mtu. Aliposimama mbele ya Farao akatoa tafsiri, Farao akasema, tupate wapi tena mtu kama wewe atakayeweza kutafsiri kwa kiwango hichi ambacho Roho wa Mungu anakaa ndani yako? Wewe utakuwa waziri mkuu wa nchi, mkuu wa majeshi. Potifa na mke wake, of course, kwa heshima za kijeshi, yeye ni wa kwanza kutoa heshima. Nataka nikuambie, muombaji ukifikiri unamharibia wewe, kabla hujafa utatoa heshima mbele yake, utake usitake, kwa sababu ya heavens demand. Wako wapi waombaji wachache hapa wanaosema amina, halafu angempigia Jehova vigelegele vya shangwe? Uko maofisini mna visa, uko maofisini. Hii si ndio sikukuu ya wafanyakazi mwezi huu wa 5? Yaani mna visa vya ugandamizaji, uonevu, dhuluma, kugandamiza, kufinyilia, kukanyagia, kila namna, kila aina ya hila huko kwenye maofisi na mataasisi mbalimbali. Sasa unaweza ukatishia wengine nyau, usimtishie muombaji. Na ukisikia mtu ameenda kwenye maombi, ogopa. Ukifanya mchezo utaondoka wewe, lakini muombaji atabakia. Na mimi nakuomba huko maofisini, huna haja ya kununia watu. Ondoa, don't fight, usipigane vita. Nenda kwenye magoti, mwambie Mungu aliyemtetea Yusufu na aliyemtetea Danieli, aliyemtetea Daudi, aliyetetea taifa la Israeli, akutetee na wewe. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Yusufu anaomba atoke gerezani. Mbingu zinataka Mwebrania mmoja atakayesababisha Yakobo, yani Israeli, watu 70 watoke huko waliko Kanaani waje Misri, watengeneze kuwa taifa, na kila kitu kina role model wake. Na Israeli inatengenezwa kuwa taifa, inaandaliwa ikiwa ndani ya Misri, na Misri ndio ilikuwa ina maendeleo makubwa duniani.